Jambo ambalo mmeamua kulifanya ni jambo kubwa na la uzalendo. Ninyi ni mashuhuda kwamba sasa hivi tumekuwa na matatizo makubwa ya afya ya wananchi mbalimbali, wake kwa waume, watoto kwa vijana. Tunakabiliwa na maradhi, na mengi ya maradhi ambayo yanatukabili ni maradhi yasiyo ya kuambukiza, maradhi ambayo tunaweza tukayaepuka kama tutashiriki katika shughuli mbalimbali za michezo. Kwa maana michezo sasa, huko nyuma tumekuwa tukichukulia michezo kama ni burudani, lakini sasa michezo inalinda na kuimarisha afya zetu dhidi ya maradhi mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze sana Sinza kwa Wajanja kwa kuandaa marathon ambayo inakwenda kupambana na afya, kulinda afya zetu. Lakini la pili, marathon hii inakwenda kushawishi wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo waweze kuchangia katika shughuli za afya, na especially kwenye hospitali yetu ya Sinza katika kitengo cha huduma za afya ya mama na mtoto. Naomba mjipigie makofi katika hilo. Kwa hiyo mimi mwenyewe naomba niahidi kwamba nitakuwa miongoni mwa washiriki hiyo tarehe 16, ili kile ambacho nashiriki kukifanyia mchakato wa uzinduzi leo tarehe 3 mwezi wa 5, basi tukifika tarehe 16 tushiriki pamoja, kwa maana tuwe na matokeo chanya katika kile ambacho tumekiasisi. Ndugu zangu, kama ambavyo wenzangu waliotangulia kusema, maandalizi haya ili yaweze kufanikiwa, ama niseme marathon hii ili iweze kufanikiwa, ni lazima ipate watu wa kuiunga mkono. Na mmesikia malengo, tunataka tusaidie hospitali yetu ya Sinza. Hospitali ya Sinza ni mtoto wa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Imekuwa ikihudumia wagonjwa kwa muda mrefu. Tungependa huduma zote muhimu zipatikane kwenye hospitali yetu ya Sinza. Tungependa wanaokwenda kupata huduma pale matatizo yao yaishie pale bila kupelekwa kwenye hospitali nyingine. Lakini wakati mwingine tumekuwa tunashindwa kwa sababu tuna upungufu ama niseme uhaba wa vifaa tiba. Serikali ya Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan imejitahidi kwa kipindi cha miaka 3 kuongeza bajeti ya afya, lakini bajeti ile haitoshelezi kwa sababu Dar es Salaam tunakabiliwa na changamoto. Leo ukiangalia population yetu tuko takriban watu milioni 6, lakini ukituhesabu katika wale wanaoingia na kutoka na kufanya shughuli zao za kibiashara kila siku Dar es Salaam tunafikia karibu milioni 9. Na katika hao ukienda kwenye hospitali zetu, hospitali tu kwa mfano ya Mwananyamala, kwa siku moja wale tunaosema ni outpatients, yani wagonjwa wa nje wanaokuja kupata huduma na kurudi nyumbani ni zaidi ya 3,000. Hapo hujaja Sinza Palestina, hujaenda kwenye vituo vingine vya afya na zahanati zetu. Kwa hiyo unaweza ukakuta tuna zaidi ya watu pengine 30,000 kwa siku wanapita kupata huduma katika hospitali na vituo vyetu vya afya ndani ya wilaya ya Kinondoni na ndani ya wilaya ya Ubungo. Maana yake ni nini? Madawa hayawezi kutosha, vifaa tiba haviwezi kutosha. Kwa hiyo ni lazima tupate support. Kwa hiyo wanapojitokeza wenzetu wa Sinza kwa Wajanja wakaandaa jambo kama hili, mimi nasema wanastahili kupongezwa, na hawa ni watu ambao wameamua kuunga mkono jitihada za serikali katika kutoa huduma za afya. Hongereni sana.
Friends of Sinza ni grupu ya vijana ambayo ilianzishwa mwaka 2021 ikiwa na malengo ya kuwakutanisha kwa pamoja vijana wa Sinza, lakini kwa madhumuni ya kuwezeshana kiuchumi, kimaendeleo pamoja na kimichezo. Sasa kupitia Friends of Sinza tukaona basi katika namna ya kuweza kuwaleta kwa pamoja vijana hawa, basi tuandae mbio hizi za Sinza kwa Wajanja Marathon kwa lengo la kuwaleta pamoja vijana wa Sinza ili kuweza kushiriki nasi. Ukitazama kwa miaka ya nyuma kidogo, Sinza ilikuwa ni katika wadi tuseme za mkoa wa Dar es Salaam, Ilikuwa ni tishio kidogo, lakini baadaye makali yake alikata, but sasa yamerudi, na katika kurudi huko tumeanza na mbio za Sinza kwa Wajanja Marathon. Lengo ni kuwakutanisha pamoja wadau mbalimbali wa Sinza, wazawa wa Sinza, kwa maana ya watu mashuhuri ambao wamepita Sinza, kuja kujadili kwa pamoja ajenda za Sinza na kuangalia fursa za kiuchumi zilizopo. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia Kariakoo imeshajaa, lakini ukiangalia mbadala wake ni Sinza. Ukiachana na Kariakoo, biashara nyingi ziko Sinza. Kwa hiyo tunajaribu kuliangalia hilo katika fursa za kiuchumi, kwa namna gani tunaweza kutumia platform hiyo kuweza kujiongezea income zetu binafsi kwa maana ya biashara. Hivyo basi, lingine ni kwa ajili ya kuangalia kuwezesha mbio hizi. Lengo lake pia lingine ni kuangalia uwezeshaji wa hospitali yetu ya Palestina ambayo ndio hospitali mama ambayo iliyoweza kulea vijana wengi wa Sinza ambao wamepita Sinza, wengine hawapo kwa ajili ya changamoto za kimaisha au katika maeneo mengine mbalimbali, lakini Sinza Palestina Hospital ndio hospitali mama kwa eneo letu hili. Kwa hivyo basi tukajaribu kuangazia shida ambazo ziko pale zinazowakabili. Kwa minajili hiyo basi kuna jengo la mama na mtoto ambalo ndio limeshamalizika, lakini bado kuna changamoto ya vifaa tiba. Kwa hiyo kupitia mbio hizi za Sinza kwa Wajanja Marathon tunategemea sehemu ya mapato kuipeleka kwenye ununuzi wa vifaa tiba katika hospitali yetu ya Sinza Palestina. Mbio zetu zinategemea kufanyika tarehe 16 ya mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Lakini tarehe 15 tukirudi kwenye ajenda yetu ya kiuchumi, tumejaribu kuwaangazia wajasiriamali ambao wapo Sinza kuja kuweza kupushi mauzo yao pale viwanjani kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 16 ambapo ndio kilele cha mbio zetu hizi. Kwa minajili hiyo, napenda kuwakaribisha wadau wote kuweza kujisajili na mbio hizi, na pia wale wajasiriamali basi kuweza kujitokeza kushiriki katika fursa hii.
Kwa majina anaitwa Hussein Omari, niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha mganga mfawidhi wa hospitali ya Sinza Palestina, Dr. Leonard Mwamkoa, surgeon. Awali ya yote napenda kuwashukuru Friends of Sinza kwa kuguswa na kuona kwamba hospitali yao ambayo ipo katika eneo lao la Sinza ina mahitaji hasa katika wodi ya wazazi na watoto. Tunashukuru sana na tunapongeza. Waswahili wanasema unapotaka kumulika nyoka usiku anzia miguuni mwako. Tunaamini kwamba kuna hospitali nyingi ambazo ziko na mahitaji kama ya kwetu, lakini nyinyi mmeguswa na mkaanzia nyumbani kwamba hapa ndio tunahitaji kutoa msaada kwa sababu hapa ni nyumbani. Tunashukuru sana na tunapongeza sana. Kwa sisi kwenye sekta ya afya tunasema mazoezi ni afya. Tukienda na kauli mbiu ya kwenu tunasema kwamba mazoezi ni ujanja. Tunashukuru sana, tunahamasisha kila mwananchi afanye mazoezi ili aweze kujiweka vizuri, ajenge mwili, tuweze kujenga afya. Tunashukuru sana Friends of Sinza kwa kuguswa na tunaomba muendelee kuwa na moyo huo. Tunaamini kwamba sio kwamba nyinyi matajiri sana au mna kikubwa sana, lakini mmeweza kuguswa na mkaona kabisa kwenye sekta ya afya kina mama wana mahitaji makubwa, kuna watoto na kadhalika. Kwa hiyo tunashukuruni sana kwa kuguswa na kuja kutoa msaada na kuanzisha hizi mbio ambazo zitafanyika tarehe 16. Lengo lilikuwa ni kuchangisha kitakachopatikana kiweze kusaidia wote kina mama na watoto wa hospitali ya Sinza Palestina. Tunashukuru sana na kwa kumaliza niseme mazoezi ni ujanja. Karibuni sana.
Kila mtu ukimwambia nenda Sinza na miguu mitatu mbele, kwa wajanja, kwa wajanja. Sasa tuone ujanja wenu kwenye marathon. Sijui mnanielewa jamani? Marathon hii ni ya kipekee dunia nzima. Kwanza nchi nzima itahamia pale Posta siku hiyo. Serikali yote itakuwepo hapo, viongozi mbalimbali. Kwa hiyo naomba matajiri, masponsa mjitokeze. Sijui mnanielewa jamani? Na nini inaitwa Magena shule nikanyuma madawati. Nini inaitwa? Marathon hii na sasa jamani jamani.
Sinza kwa Wajanja Marathon.
Oya, wanasinza oye kwa wajanja marathon. Asubuhi tarehe 1 jioni mwisho wa mwezi. Jamani, sababu ya kufanya hii marathon ni kuchangia hospitali yetu ya Sinza. Sijui mnanielewa jamani?
Kuchangia hospitali yetu ya Sinza kina mama. Kwa hiyo matajiri, masponsa, mjitokeze, msituangushe. Kwanza neno lenu kubwa kwa wajanja, na Sinza inaongoza kwa wafanyabiashara wengi wadau, hasa Wachaga wenzangu. Nadhani Wachaga mpo hapo. Wachaga mpo, Wachaga wote mikono juu. Wachaga ndio kila kitu Sinza. Basi sasa msituangushe kwenye Amazon yetu hii, sio Amazon nini inaitwa?
Marathon.
Marathon. Kwa Sinza kwa wajanja.
Sinza Wajanja Marathon.
Kwa hiyo msituangushe jamani. Na ninachoomba siku hiyo pale uwanja wetu wa Posta tutakuwa na biashara nyingi sana. Naomba wadau wote mjitokeze, masponsa. Tutakuwa na mabanda ya biashara. Sio unaelewa? Ni makofi kidogo. Haswa kina mama ndio mnaongoza kwa biashara, kina baba nyewe hata mkiuchuna uchuneni. Hamna hela. Sio unanielewa? Kwa hiyo tutakuwa tuna mabanda mengi pale. Mjitokeze kufanya biashara wadau wote. Hasa wafanya biashara wenzangu wa magari, mimi sitaki kuongea sana au ndio usiseme. Na msilete vibunju magari ya kifahari. Mwenye hisia baki huko kwake. Sawa jamani? Mbele ya mheshimiwa nasikia. Kwa hiyo jamani, msikose hii ya kidunia. Na watu wa Sinza sasa hivi kwa sababu mnasifika kwa hela, msifike na kwa afya njema kupitia marathon yetu hii. Tutengeneze afya, tutengeneze akili, tutengeneze ujamaa, tutengeneze muungano, tunakutana na watu mbalimbali, tunajuana. Sijui mnanielewa jamani? Na mambo mengi yatajitokeza. Na hii ndio itakuwa fundisho dunia nzima kwa wanasinza. Watu wote washaanzisha marathon zao hizo wapi? Sasa sisi ndio habari ya mjini. Sisi ndio tunafunga dunia. Yaani watu wote mnajua nyewe nani nani. Mpaka Rick Ross atakuwepo kutoka Marekani. Uongo mnyonge.
Kabisa kabisa.
Jamani, sina kuongea sana, siku hiyo ndo mtajua.